Makala hii inakuonyesha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2020 hadi 25 katika jimbo la Tarime Vijijini, na sasa ikiwa ni miaka mitatu chini ya kamati ya siasa mkoa na wilaya. Karibu. Kutoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, vyote vinaungana na kutengeneza eneo moja. Eneo hili linavutia si tu kwa ukubwa wake, bali ni katika yale yanayofanyika. Hebu tuzunguke na kisha tuchore duara kuonyesha pande zote hizo nne, na kisha tukutane hapa katikati. Meza mate ni kusimulie na kukuonyesha ufahari wa eneo hili. Naam, na sasa nimetua na hapa panaitwa Tarime Vijijini. Hapa ndipo ambapo yupo Chifu Waitara. Mwita Mwikwabe Waitara ndiye shujaa wa vita. Anapigana vya kutosha ili kuleta nuru na kufuta giza ndani ya Tarime Vijijini. Huyu ndiye mbunge aliyedhamiria kufuta giza lote lililokuwepo na kuleta nuru.
Hapa kuna simba ambaye anaenda kuinda anaua na anakuja na kasungura. Na kuna ngedere ambaye kazi yake ni kula mahindi mabichi. Kwamba jenga nyumba, mvua ikinyesha nitajenga, nitajenga, lakini mpaka nazeeka hajengi. Kwa lazima utofautishe. Na nilisema wakati fulani kwamba mimi ni mbunge kutoka chama tawala. Maana yake ukiacha vikao vya bunge vya kawaida, nina uwezo kuongea na viongozi wangu.
Nyote kusanyikeni kisha tujionee kwa pamoja haya mazuri ambayo yamefanyika na yanayoendelea kufanyika. Makala hii inaelezea na kuonyesha miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imefanyika Tarime Vijijini kupitia juhudi kubwa za Mheshimiwa Mwita Waitara, mbunge wa jimbo husika, waheshimiwa madiwani kwa kushirikiana na mwenyekiti wa halmashauri husika, chini ya serikali sikivu ya awamu ya sita inayoongozwa na mwanamama shupavu Dr. Samia Suluhu Hassan, pia Chama cha Mapinduzi. Yote haya tunayokwenda kukuonyesha yametekelezwa kwa kipindi cha muda mfupi tu ambacho ni miaka mitatu tu.
Kwa jina naitwa Mwita Mwikwabe Waitara, ni mbunge wa Tarime Vijijini. Baada ya kuchaguliwa kwa mbunge wa jimbo hilo ni takriban miaka mitatu sasa. Kuanzia mwaka 2020 hadi 2023 tunapozungumza leo. Na jimbo hili limekuwa na uongozi katika awamu mbalimbali. Na ni eneo ambalo kumekuwa na viongozi kutoka chama tawala, Chama cha Mapinduzi, wakati mwingine pia kutoka na upinzani. So mimi nimechukua awamu yangu kuanzia mwaka 2015 mpaka 20 ilikuwa inaongozwa na upinzani kwa maana ya mbunge wa upinzani, lakini pia na halmashauri kwa ujumla wake inaongozwa na upinzani. Na mimi kama mbunge, lakini pia mwenyekiti wangu wa halmashauri Mheshimiwa Simon Kresi ndio mwenyekiti. Alafu na madiwani kwenye kata 26, ni kata moja tu ambayo inaongozwa na diwani wa Chadema. Kwa hiyo mbunge ni wa Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa halmashauri na halmashauri kwa ujumla inaongozwa na CCM kuanzia 2020, Mungu atakapojalia mpaka 2025. Lakini kwa miaka mitatu tumefanya kazi kubwa sana. Kwanza nashukuru Mungu kwamba ametupa uhai kuendelea kutumikia wananchi wa Tarime Vijijini, lakini pia tumeendelea kupata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan, waheshimiwa madiwani, lakini wabunge pia katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Spika Dr. Tulia Ackson kwa ushirikiano ambao ameendelea kutoa kufanya kazi. Sasa tumefanya kazi kwa muda huo miaka mitatu katika sekta mbalimbali.
Kupitia upiganaji wake kuanzia ndani ya bunge, Mheshimiwa Waitara amewezesha Tarime Vijijini ya sasa kung'aa mithili ya ua jekundu linalotoka kuchomoza.
Commitment imesema kwamba wanapokuwa wanachukua maeneo ya watu kwa muda mrefu bila kulipa fidia na uwekezaji unaendelea, unatengeneza migogoro katika maeneo yale. Nini msimamo wa serikali katika jambo hili? Kutoa maeneo kwa wakati, kuwalipa fidia kwa wakati na kutengeneza mahusiano ili uchimbaji uendelee vizuri zaidi.
Lakini kusema kwamba kuna mtu anaweza kutoa eneo tu akaanza kuchimba bila kulipa fidia, sheria hairuhusu. Na tunacho kifungu maalum ambacho tumekirekebisha hapa kwamba ni lazima apate consent ya mwenye ardhi ili aweze kuendelea na uchimbaji.
Ndani ya jimbo la Tarime Vijijini mambo mengi yametekelezwa na mengine mengi yanaendelea kutekelezwa. Mheshimiwa Mwita Waitara, mbunge wa jimbo hili, anatupitisha katika kila sekta na kutuonyesha yaliyofanyika.
Ama hakika hii itakuonyesha kwa jinsi gani ambavyo Tarime Vijijini haikukosea hata kidogo na wala haitokuja kujuta kwa nini ilimchagua Mwita Mwikwabe Waitara kuongoza jimbo hili. Sekta nyingi ni kipaumbele namba moja kwa kila mwananchi. Hivyo makala hii itakuonyesha mambo makubwa ikiwemo sekta ya elimu, afya, maji, nishati, miundombinu na maeneo ya utawala. Maeneo yote haya ni muhimu katika eneo lolote lile. Jimbo hili kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita lilikuwa likiongozwa na upinzani na sasa likiwa chini ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kumekuwa na utofauti mkubwa kuwahi kutokea.
Kwa sababu ya muda, niombe sasa Lituku.
Katika sekta ya elimu ikiwa kama nyenzo muhimu katika jamii na taifa. Kwa upande wa Tarime Vijijini, shule nyingi na madarasa zimejengwa na zinaendelea kujengwa, ikiwa ni katika sekta ya elimu msingi na sekondari.
Tukiangazia sekta ya elimu, katika jimbo langu tumepata fedha nyingi. Kwa ufupi tumepata fedha zile za madarasa takriban shilingi bilioni 2 na milioni 660 elfu zimefanya kazi kubwa katika karibu kata zote. Lakini pia tumepata fedha hizi miradi ambayo inaendelea ya boost. Tumepata fedha shilingi bilioni 1 milioni 512 ambazo zinafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tumepata watumishi kwa maana ya walimu, hasa walimu wa masomo ya sayansi. Tulikuwa na upungufu mkubwa sana katika eneo hilo. Tumepata walimu hawatoshi, lakini at least si haba kwa walimu waliopatikana na wameenda katika shule zingine mpya ambazo tumeanzisha, lakini pia na kuziba gap kwenye maeneo ambayo kulikuwa na upungufu mkubwa, na kwa hiyo amepunguza mzigo pia ule ambao wazazi walikuwa wanachangisha na fedha na kuwaajiri vijana ili waweze kusaidia watoto wao waweze kufanya vizuri. Lakini pia tumepata fedha za kwenda kuongeza nyumba za walimu, tumepata fedha za kujenga matundu ya vyoo, tumepata fedha pia za kumalizia maabara na kupeleka pia vifaa vya kufanya mazoezi kwa vitendo. Kwa mfano ukienda kwenye shule ile ya sekondari Nyasiricho tulipata fedha kutoka kwa Mama Samia takriban shilingi bilioni 1. Na sisi halmashauri tumejikumi tukaongeza milioni 450 na imeshaongezwa, shule imeshapata usajili, itakuwa ni shule mchanganyiko maana ya O level na A level. Na hawa O level wameshaanza masomo. Ukienda shule pale ipo. Lakini pia tumepata fedha shilingi milioni 600 na tumeongeza milioni 100, jumla milioni 700 kujenga madarasa shule ya sekondari Bukira, ambako pia tumeenda kule na shule imeshaanza na watoto wanasoma. Lakini pia tumepata fedha za kujenga mabweni na madarasa ya kutosha shule ya sekondari High School Bolega, zaidi ya milioni 912 ziko pale na ujenzi unaendelea, na tulipotembelea kwa kweli na yenyewe mliona kwamba ipo kwenye hatua nzuri zaidi. Lakini tumejenga pia shule msingi mpya Getena kwenye kata ya Nyanungu, tumepata fedha shilingi milioni 540.3. Shule sasa hivi ipo kwenye hatua ya kupaua. Lakini tumepata fedha shilingi milioni 540.3 tena ya kujenga shule mpya ya msingi Kiwanja kwenye kata ya Kemambo pale Nyamongo. Na kwenyewe kwenye hatua ya mwisho nilipoenda kule walikuwa wanaendelea kuweka milango, wametengeneza mpaka na ubao umeshakuwepo. Lakini tumekuwa na shule mpya nyingi ambazo tumepata. Tumefungua na kuboresha shule sekondari Nyabilongo kata ya Susuni, lakini pia tumefungua sekondari mbili kata ya Lekicheri, shule sekondari Nyansisina na Lekicheri yenyewe. Lakini vile vile tukienda katika kata ya Mliba tumefungua sekondari ya Mliba, hii shule mpya. Tumefungua shule ya sekondari ya Bungulere imefunguliwa pale. Tunapozungumza sasa hivi tuna shule 6 mpya ambazo zinafunguliwa na zimeshapata usajili kasoro shule mbili. Kuna mambo machache kumalizia. Tunayo shule ya sekondari ya Kiterere, Kubiterere ambayo ni shule mpya inafunguliwa. Tuna shule ya sekondari Kimusi imeshapata na usajili. Tuna shule ya sekondari Nyagisia imepata usajili. Tuna shule ya sekondari pia Mlito imepata usajili. Tunaongeza shule mbili za high school katika shule ya sekondari Inchugu Kule tumeweka mabweni na tumepata usajili kwa mwaka huu tutapata wanafunzi wa kidato cha 5 taasisi mbalimbali. Lakini pia tumefungua shule ya sekondari Nyanungu kwa high school na mabweni yamekamilika, tumepeleka mpaka maji katika eneo hilo ili watoto waweze kusoma wa kidato cha 5 na cha 6 katika eneo hilo. Lakini vile shule ya sekondari Manga tumepata fedha zaidi ya milioni 800 kujenga mabweni, tunajenga kisima cha maji, tumeongeza tunajenga bwaro ili watoto wetu waweze kusoma vizuri. Haya nataja kwa uchache ili miradi mikubwa mikubwa, lakini ukienda kwa kweli karibu kila shule ya sekondari kuna madarasa, kuna matundu ya vyoo, kuna kumalizia nyumba za walimu na kazi inaendelea katika eneo hilo.
Sekta ya afya, kazi kubwa zimefanywa kwa kipindi hiki cha miaka mitatu, na hapa Mheshimiwa Waitara anatupitisha ili tuweze kujionea kwa macho yetu wenyewe.
Kwenye eneo la afya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia kwa sababu ametupa fedha pia za kuboresha katika sekta hii. Kwanza tumepata fedha ya kupeleka vifaa tiba katika maeneo hayo, lakini pia tumepata fedha za kupeleka vitendea kazi, tumepeleka fedha ya kupeleka madawa. Tuna zahanati karibu zaidi ya 10 na kitu ambazo tumeshafungua. Tumepata fedha za milioni 500 kujenga kituo cha afya kule Bumera, tulienda tukafika, ipo kwenye hatua nzuri ya kufanya finishing. Tumepata fedha milioni 500 pia kujenga kituo cha afya Tana, kata ya Manga, wako kwenye hatua ya finishing, wameshaka mpaka na milango pale. Lakini pia tumepata fedha zaidi ya milioni 500 kujenga kituo cha afya Kwihancha, na huku kazi inaendelea vizuri. Lakini pia tulipata fedha zaidi ya milioni 630 kujenga kituo cha afya kule Magoma na kazi inaendelea. Lakini Mheshimiwa Rais ametusaidia pia kufungua zahanati. Kata kama ya Pemba haikuwa na zahanati hata moja wala kituo cha afya. Tunapozungumza leo tumefungua zahanati ya Kiruba, tumefungua zahanati ya Pemba. Ukienda kata ya Susuni ambayo pia yenyewe haina kituo cha afya, kitu na jengo la mama na mtoto tunaendelea nalo. Tumepeleka milioni 50 pale, ipo kwenye budget milioni 50 nyingine. Matarajio ni kwamba kabla ya mwakani uchaguzi wa serikali za mitaa, wanawake na kina mama na watoto na wazee wa Susuni watatibiwa kwenye zahanati yao ya Kiongera pale, tukiwa tumekamilisha jengo la mama na mtoto. Lakini pia tumefungua zahanati ya Matamankwe ambayo haikuwepo kimsingi. Tumefungua zahanati pale Kimusi ambayo haikuwepo, Nyamumbara kata ya Nyanungu, Itiro kata ya Itiro, lakini Kangaliani zahanati imefunguliwa. Tumeenda mpaka Bisaru huko Manga tumefungua, tumeenda mpaka Kembwi tumefungua zahanati. Ukienda kata ya Kibasuka hapa tumefungua zahanati ile ya Waigita, tumefungua zahanati ya Itandura, lakini pia tumeboresha huduma ya kituo cha afya cha Nyarwana katika eneo hilo. Lakini ukienda Nyamongo pale kituo cha afya inaitwa Sungusungu haukuwa hata na ile incubator ile inaitwa nasema kangaroo kusaidia watoto njiti, tumeongeza vifaa kupata usaidizi kutoka kwenye mgodi. Tukapeleka pia na mashine mbalimbali na vitanda vya kina mama tumepeleka. Utaona hapo ukienda hapa Kimakolele kuna zahanati pale imefunguliwa, ile haikuwepo. Lakini pia tufungua Soroneta kwenye kata hiyo hiyo tumefungua zahanati. Lakini pia tunaenda katika hospitali ya Nyamwaga ambayo tumejenga jengo la ICU limekamilika, halikuwepo. Lakini tumeongeza pia nyumba za watumishi katika hospitali ya Nyamwaga pale halmashauri, nyumba ya 3 in 1 ya watumishi wa umma ili waweze kukaa katika eneo lile. Na tunafanya finishing ya zile walkways, tunafanya ujenzi kukamilisha wodi ya mama na mtoto, tunafanya kukamilisha wodi pia ya wazee haikuwepo, wodi ya watoto, na kuongeza vitanda na vitendea kazi katika hospitali. Kipi tumeongeza madawa na watumishi wa umma wameongezwa katika eneo hili ili kuweza kusaidia kutoa huduma. Kwa ujumla ni kwamba hakuna kata ambayo haijaguswa. Ama kama kata haina zahanati basi itakuwa na kituo cha afya. Kama haina kituo cha afya itakuwa na jengo la mama na mtoto, na hiyo kazi inaendelea kufanya vizuri zaidi katika eneo hilo. Hakika tumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba katika sekta hii pia ametuongezea madaktari na manesi. Maeneo mengi tulikuwa na upungufu mkubwa, ameongeza. Zahanati nyingi pia zimesajiliwa. Ukienda mpaka kule Korotambe ambako kuna zahanati imeanza na mganga yupo, tena imeenda kwamba mpaka toka maeneo mengine unakuta zahanati ipo haijaanza kazi vizuri, lakini daktari yupo katika eneo la site na anaendelea kutoa huduma. Na napongeza watumishi wa umma walioleta kwenye jimbo langu ni kwamba hata maeneo ambayo kuna changamoto kidogo, lakini bado wapo watumishi na wamevumilia kuendelea kutoa huduma.
Kazi hii si lele mama, inahitaji nguvu kubwa na kujitoa ili kubadilisha vyote vilivyotajwa kuwa ni historia. Hebu tujionee mabadiliko chanya yaliyofanyika katika sekta ya maji, kwa kuzingatia kuwa sekta hii ni hitaji la kila kiumbe hai, kwa kuwa maji ni uhai. Fedha nyingi zimewekwa na serikali ili kuwezesha Tarime vijijini kumaliza kabisa tatizo la maji.
Swala la maji lilikuwa ni changamoto kubwa sana pia katika halmashauri yetu. Hivi tunapozungumza leo tuna mradi wa maji pale Kamasara, tuna engineer pia naye ni mmoja Injinia wa maji ni mmoja ambaye anahudumia Tarime mjini, Tarime vijijini, lakini anafanya kazi kubwa pia, nampongeza. Anafanya kazi kubwa sana. Amesimamia miradi kabla hapo kuna shida, amesimamia miradi, mradi wa maji kama Sara upo anafanya kazi, lakini pia tumechimba kisima pale Bumera ambacho kitahudumia kijiji cha Turugeti, kitahudumia kijiji cha Kitenga, kitahudumia kule mpaka Taisi, kitaenda mpaka Kusarara ukikamilika. Kisima kimeshakamilika kwa zaidi ya milioni 400 imetumika kutengeneza kile kisima, lakini sasa imebaki kuweka miundombinu ili kata hiyo ya Bumera yote iweze kupata huduma. Pale Kiongera kata ya Susuni kuna mradi wa maji, lakini pia ukienda mpaka Nyabirongo kule sekondari tumechimba kisima, maji yanapatikana katika eneo hilo. Kilichobaki ni kupeleka maji kama kule Kikomori kwenda mpaka Matamankwe, kwa maana kupeleka mtandao wa maji. Ukienda kata ya Mwema kuna mradi wa maji pale Kurutambe ambao unatarajia uende mpaka Nyamuhonda, uende mpaka kitongoji kile cha Nyansisine, uende pia kuhudumia Mwema sekondari. Hayo maji yaende pia mpaka Kubili sekondari, shule mpya, shule ya wananchi ambayo imetengenezwa hapo katika eneo hilo. Ukienda Sirari tumepata mradi mkubwa sana wa kutoka Ziwa Victoria, mradi utahudumia wilaya ya Rorya, utahudumia jimbo la Tarime mjini, utahudumia Sirari kama mji ambapo tunaomba kuwa mamlaka ya mji. Lakini pia tuna maji yakitoka Sirari, ndio mzungumza sasa hivi wanajenga tenki la lita 1000 katika eneo lile. Ile maji yale yatoke Sirari yahudumia kata ya Kuitiru, yahudumia kata ya Pemba, yahudumia kata ya Mbogi, yaende mpaka Kanyange kule Borega, yashuke mpaka Nyakonga, yapite mpaka Nyamwaga, ikiwezekana yaende mpaka Mliba, yakiskipa kwa muda fulani. Lakini matarajio ni kwamba maji yaende mpaka Nyamongo, itakuwa imepunguza changamoto kubwa sana. Naongea Mheshimiwa Waziri wa Maji Jumaa Aweso kwamba mradi kwa sababu ni design and build, ni vizuri mradi huu pia ukatoka Rorya ukaja mpaka hapa kwa Maswa, ukashuka kwenda Manga, ukaenda mpaka Nkereke kata ya Kiole, ukaenda mpaka Kibasuka, ukavuka kwenda Kemambo Matongo, utakuwa umemaliza shida kubwa sana ya maji katika wilaya hiyo. Na Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha shilingi bilioni 138 ipo site na mkandarasi Mchina anasimamia mradi ule, na tumefika Sirari tumeona. Lakini pia kata za jirani kama huko Tarime mjini kwenda mpaka Rekicheri, hao watakuwa ni wanufaika pia mradi wa maji, kwa sababu maelekezo ni kwamba maji upande mradi ule maji kilomita 12 kushoto na kulia watakuwa wanapata huduma ya maji. Kwa hiyo pia itakuwa imesaidia sana kupunguza. Lakini kadri ninavyozungumza hapa leo, ukienda kata ile ya Ganyange kuna mradi wa maji ambao umeenda mpaka sekondari ya Ganyange. Ukienda pale Kuitirio kata ya Kuitirio sekondari ya Nchuku tumeweka maji yanapatikana ambayo itakuwa ni high school. Hayo maji yanapaswa kwenda mpaka Kitakasembe, yaende mpaka Nyasalicho ambako tumetenga fedha milioni 40 ndani ya mwezi huu mpaka mwezi wa 10 maji yatakuwa yamepatikana Nyasalicho sekondari, kwa sababu fedha ipo na imeshatengwa ili iweze kufanya kazi hiyo ya kupeleka maji katika eneo hilo. Lakini pia ukienda kule kwenye kata ya Nyakonga kuna mradi wa maji ambao unahudumia pale kwenye kituo cha afya pale Magoto unafanya kazi. Lakini pia ukienda katika kata ya Nyansincha kuna mradi wa maji pia unahudumia. Ukienda kata ya Itiru kuna mradi wa maji ambao unahudumia Itiru, unakuja kuhudumia pia mpaka hapa Mliba. Kilichobaki sasa hivi tunaandaa mradi mkubwa wa maji ambao kisima kimeshachimbwa, tenki limejengwa kule kwenye kata ya Goronga, ambapo sasa maji yale yatahudumia kijiji cha Masanga, Kitawasi, lakini pia na Masurura. Lakini tunachimba kisima cha maji pale Nyanungu sekondari ambako kutakuwa high school. Haya maji yataenda mpaka Nyamombara, yataenda mpaka Mangucha, yataenda mpaka Nyandake. Ninapozungumza kwenye kata ile ya Kuihancha maji yapo yanafanya kazi mpaka Nyabirongo, yataenda mpaka Karakatonga, lakini nakuja mpaka hapa Kibaso sekondari ili kuweza kuhudumia. Changamoto tunayo pia kubwa ya maji ni katika kijiji cha ni kata ya Nyarukoba kwenye kata kijiji cha Msege Genkuru, hapo kuna kituo cha afya ambacho pia na tumefungua, tumetoa zaidi ya shilingi bilioni 1. Kituo cha afya Genkuru kinafanya kazi kwa hatua, lakini tunapeleka mradi wa maji pale ambao ni changamoto kubwa katika eneo hilo. Lakini pia ukienda Nyamongo, tumeongea na mgodi wa Barrick North Mara, umetenga fedha, umeshatoa fedha shilingi milioni 980 kwenye CSR, na ninavyozungumza hapa kwenye kijiji cha Matongo kuna maji, Kewanja kuna maji, lakini na sehemu pia ya mjini kati kuna maji. Lakini tumekubaliana na mgodi na tumeshaongea na engineer wa maji wamefanya design kwamba sasa Nyamongo mgodi wenyewe kutumia chanzo chake cha mgodi watatoa maji wapeleke kwenye vijiji 11 na kata 5, yaani kwa maana kata ya Kemambo, Matongo, Kibasuka, Nyarukoba, Nyamwaga. Hizo kata za hudumia kwenye vijiji vya 11 na maji kutoka kwenye source ya Barrick. Na tayari tumekubali kutenga fedha kwenye mradi kwenye hii ya CSR ili tuweze kupata hiyo fedha, maji yapatikane pale ili kuondokana na maji changamoto ya malalamiko kwamba kuna maji machafu ya kutoka kwenye mgodi ambayo yanaingia pia na kemikali ya tindikali ile ambayo inatumika kusafisha dhahabu hasa kwa wachimbaji wadogo wadogo. Lakini ukienda kwenye kata ya Kibasuka pale Nyarwana kuna mradi wa maji, ukienda Pale Kisaka kuna mradi wa maji, ukienda Waigata kuna Waigita pale kwenye shule ya msingi na zahanati kuna mradi wa maji. Kwa hiyo utaona kwamba angalau hizo kata karibu nyingi zina miradi ya maji inaendelea. Kata ambayo ina shida kubwa sana ya maji ni kata ya Mbogi. Tumepata mchungaji wa kanisa la Jeshi la Wokovu wamechimba kisima pale. Tumeshamtuma injinia wa maji ameenda katika eneo lile ili aende aangalie maji yamepatikana kama yanatosha, yapimwe ubora wake, alafu tutumie miundombinu kutumia fedha yetu, alafu maji yasambazwe kwenye kata ya Mbogi. Ndio kata ambayo ina changamoto kubwa sana ya maji katika eneo. Lakini pia kwa hiyo tutachimba kisima hicho kifanye kazi wakati tunasubiri maji ya kutoka Ziwa Victoria ambayo yatakuwa yanatokea kwenye kata ya Sirari. Kwa ujumla wake ni kwamba ukija hapa kwenye kata ya Nyarero umeona kuna milioni zaidi ya milioni 400 na tenki limeshajengwa, na sasa hivi fundi anasambaza mabomba ili aweze kuhudumia Nyarero, ahudumie pale Kimakolere, aende mpaka Rozana, pale Soroneta kuna mradi wa maji. Kwa hiyo kwenye kata hiyo kutakuwa hakuna changamoto. Nyamwaga ninapozungumza pale Kesangora kuna mradi wa maji ambao unapaswa kuja kuhudumia Nyamwaga mjini hapa, halafu utashuka kwenye vijiji kama Komalera na maeneo mengine. Lakini mradi ule wa maji kutoka Nyamongo utahudumia pia mpaka Komalera ambapo pia ni mnufaika wa mgodi wa Barrick North Mara katika eneo hilo. Kwa ujumla utaona kwamba karibu kata zote bila kata 26 hakuna kata ambayo haijaguswa katika mradi wa maji. Kwa katika eneo hili tunamshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia na engineer na wataalamu wetu na wananchi ambao wameendelea kutoa ushirikiano ili tuendelee kupata huduma hiyo muhimu sana.
Ili kurahisisha shughuli za maendeleo, ni muhimu kuwe na miundombinu bora ya barabara na madaraja, na sio tu kuwa na barabara. Ni lazima ziwepo barabara zinazopitika ili wananchi kusafiri na kwenda huku na kule kufanya shughuli mbalimbali. Katika hilo, mbunge Mwita Waitara na viongozi ndani ya Tarime vijijini wamehakikisha hilo linawezekana kwa ukubwa wake, na hakika hii haijawa kwa maneno bali kwa vitendo.
Tumepata fedha pia katika eneo la miundombinu. Nampongeza sana engineer Charles Maro kwa kufanya kazi nzuri sana. Ni mmoja katika wilaya nzima kwa kweli anafanya kazi nzito kwa sababu anahudumia barabara za Tarime mjini na Tarime vijijini. Unazungumza zaidi ya kata 34. Kwa hiyo sio jambo dogo, ni jambo kubwa. Lakini Mheshimiwa Rais ametupa fedha nyingi zaidi ya bilioni 2 kwenye awamu iliyopita. Juzi nimepigiwa simu fedha nyingine zimeongezeka. Ndio maana leo unaweza ukatoka Tarime mjini hapa ukaenda mpaka Kiterere ukakuta barabara inapitika, ukaenda mpaka pale Kitenga Bumera ukaitafuta nenda mpaka Matamango Susuni barabara inapitika, unaenda mpaka sekondari ya Nyabirungo kule barabara inapitika, ukarudi mpaka Kurutambe, ukaenda mpaka Mwema sekondari, unaweza kwenda mpaka Nyansisini, lakini unaweza ukakatiza pia ukaja mpaka Kicheri hapo, ukaenda mpaka Magoma, unaenda madaraja majengo mpaka kule Soroneta, utaenda mpaka Kibweyo, unaweza ukapanda mpaka kwenye Salicho, ukaenda tena mpaka Gwitirio, Kitakasembe, ukaunganisha mpaka Nyansincha. Unaweza ukatembea hilo jimbo wakati wa mvua na jua, na mawasiliano yapo na ushahidi na wananchi wenyewe kwamba kwa kweli malalamiko makubwa yalikuwepo katika eneo letu. Hata eneo ambalo unaweza kutoka Nyarwana unapanda mpaka hapa Mugabiri kwa kuzunguka zaidi ya kilomita 48, sasa hivi unaweza kutembea kilomita 5.6 kwa tumeweka zaidi ya milioni 900 pale kupasua ule mlima na makaravati yamewekwa na maji yametengenezwa njia ya kupita, kwa barabara inapitika vizuri zaidi. Lakini tumeongea na watu wa mgodi, tulikuwa na changamoto barabara kutoka hapa Komaswa inaenda mpaka Nyamongo kwenye uwanja wa ndege. Tumeongea na watu wa mgodi, wamejenga barabara kwa zaidi ya shilingi bilioni 7. Wameshajenga kilomita 30, bado kilomita 15 na inaenda. Lakini pia umeenda kule maeneo kama Komalera, tumejenga madaraja ambayo ilikuwa ni shida sana kwa kuwasiliana kati ya kijiji cha Nyamwaga, kata ya Nyamwaga na kata ya Nyakoba. Leo inapitika vizuri. Lakini pia unaweza ukaenda maeneo kama hapa Mtomoli ambako kulikuwa kuna mawasiliano, makaravati yamejengwa na barabara inaendelea. Lakini katika eneo la miundombinu Mheshimiwa Rais ametu heshimisha sana watu wa Tarime vijijini kwa ujumla pia na wilaya ya Serengeti, kwa sababu tumepata mradi mkubwa wa barabara kilomita 86 kutoka Tarime mpaka Mugumu Serengeti. Lakini tumeanza na kilomita 25 na ninapozungumza sasa mkandarasi yupo site. Tumekubaliana ikifika mwezi wa 12 kama hakutakuwa na changamoto katikati hapo, au basi ikichelewa sana mpaka mwezi wa kwanza mwakani 2024 barabara itakuwa imewekwa lami kutoka Mugabiri mpaka Nyamwaga. Lakini wakati huo sasa mkandarasi ameshapatikana ya kutokea pale Kunogo Nyamongo itaenda mpaka Mugumu Serengeti. Jambo jema ni kwamba barabara hiyo ikishakamilika kwa kiwango cha lami, maana yake mawasiliano ya wilaya ya Tarime na Serengeti yatakuwepo. Lakini pia wananchi wangu wale ambao wanafanya kazi ya kilimo Na kuchukua mazao kutoka vijijini kwenda mjini yatakuwa rahisi zaidi. Lakini tumekubaliana kwenye mkataba kwamba pale Nyamwigora wataweka mataa barabarani, wataweka mataa pale Makolere, wataweka mataa pale Nyalero, wataweka mataa Nyamwaga, wataweka mataa pale Gena, wataishia pale Kwinogo Nyamongo. Maana yake hata kina mama ambao wanauza ndizi na mboga mboga na biashara ndogo ndogo wanaweza kufanya kazi masaa yote, na kwa hiyo hata uchumi utaimarika, kwa sababu sasa watalii ambao wanapanda ndege kwenda Arusha halafu washuke Tarime Serengeti itakuwa sasa ni ngumu. Ni rahisi kutoka Nairobi akashuka pale Sirari, akala hapa hata kichuli kidogo, alafu akashuka pale Tarime mjini akanunua na ndizi na akaenda Ramai kwenye fedha ya Serengeti na kurudi kwa siku hiyo hiyo na kwa muda mfupi zaidi. Lakini pia magari ya Wanyamongo wale na watu wengine ambao wanafanya kazi katika barabara hiyo wanaweza kufanya kazi Nyamongo ukalala Tarime, lakini pia unaweza kufanya kazi Tarime na ukalala Nyamongo. Kwa itakuwa ni maamuzi ya mtu mwenyewe kwa namna ambavyo barabara hiyo itakuwa imeleta heshima katika wilaya ya Tarime, lakini pia uchumi utakuwa zaidi kwa watu ambao wanajishughuli. Sababu sisi watu wa Tarime kila zao linastawi na tunapata mvua mara mbili kwa mwaka, na hata maji ambayo tunaishi sisi tunaomba maji kwa ajili ya kunywa na matumizi mengine. Kwa maana kilimo Mungu ametupendelea sana na watu wa Tarime wana nguvu ya kufanya kazi. Tunaomba endelee kufanya hivyo ili kujiletea kipato cha mtu mmoja mmoja, lakini pia kuimarisha kipato cha wilaya, lakini pia kipato cha mkoa na taifa kwa ujumla wake.
Sekta ya umeme.
Upande wa umeme, mimi nimeingia madarakani nimekuta tuna vijiji 26 ambavyo umeme haujawaka. Juzi ndio tuliwasha kijiji cha mwisho. Washa! Wangapi wanahitaji wake umeme hapa? 1, 2, 3. Kwa katika vijiji 26 sasa tumekamilisha vijiji 88 vyote, makao makuu ya vijiji utakuwa umeme unawaka. Kilichobaki sasa ni kupeleka umeme katika kwenye vitongoji, kupeleka umeme kwenye taasisi za umma, kwenye mashule ya msingi na sekondari, kwenye taasisi za dini kwa maana ya misikiti na makanisa, lakini pia kwenye senta kubwa kubwa ambazo watu wanafanya biashara na mwananchi mmoja mmoja. Na hiyo bajeti Mheshimiwa Rais ameipitisha, alimpendeza katika fedha, maombi ya pesa kupitisha kwenye bunge hili la bajeti ambayo sasa inaendelea kutekelezwa 23 24. Matarajio ni kwamba mpaka mwakani mwezi wa 7 2024 inawezekana vitongoji vyote vimepata umeme, na hilo litakuwa ni jambo kubwa. Kwanza kuna vijana wengi watapata ajira ya kuendesha shughuli ndogo ndogo za uchomeleaji, ufundi, lakini pia kina mama watafanya biashara za kutunza bidhaa zao kwenye mikopo ya 10% ambayo Mama Samia ameweka utaratibu mzuri kukamilika, wataanza kupewa ili bidhaa isiweze kuharibika, ikae kwa muda mrefu zaidi, na hiyo itakuwa ni manufaa makubwa zaidi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba umeme umeleta uchumi, lakini umeme pia unaongeza ulinzi na usalama, na hata muda wa kufanya kazi unaweza kuongezeka kwa maeneo ambayo ni rafiki. Watu baada ya kuishia kufanya kazi za kibiashara saa 12 unaweza kwenda mpaka saa 3, saa 4, saa 5 kulingana na mazingira ya eneo husika.
Serikali imeweka umuhimu wa kwanza katika masuala ya utawala bora katika ngazi zote za uongozi wa taifa letu, kwa vile inaamini kuwa matatizo mengi yanayoisibu nchi hii yanatokana na kutozingatiwa kwa misingi ya utawala bora, na katika maeneo ya utawala nayo yamezingatiwa haswa, kama ambavyo unaweza kujionea hapa.
Halmashauri yangu ni mpya, ndio kwanza tunaanza kujenga majengo. Tumepata fedha ya kujenga jengo la halmashauri ya wilaya Tarime shilingi bilioni 2.9, na bahati nzuri fedha hizi zipo kwenye akaunti. Kwa makubaliano ya mkurugenzi na mwenyekiti wa halmashauri na usimamizi wa mkuu wa mkoa Comrade Said Mtanda, ni kwamba ile jengo litakiwa ikiwezekana mwezi wa 9 lianze kutumika hata angalau kwa ground floor, lakini kwa sababu fedha zipo kwenye akaunti na kazi inaendelea. Mara mwisho ilikuwa inaanza kuweka wanapaka rangi na kufix pia vigae na kufix milango. Kwa hiyo wakishahamisha jengo la mkurugenzi na watumishi, lakini wakakamilisha ukumbi, haya mengine yataendelea wakati sisi madiwani tutahamia katika jengo na vikao vifanyike katika eneo hilo. Hakuishia hapo, Mheshimiwa Rais ametupa fedha pia ya kujenga nyumba ya mkurugenzi ambayo ipo kwenye hatua za kumalizia. Tumejenga jengo la mdhibiti ubora wa elimu limekamilika. Tunajenga pia nyumba ya watumishi pale kwa bajeti ipo nyumba 3 kwa mkupuo, na kwa bajeti ya mwaka huu 23 24 tumepata pia fedha nyingine ya kujenga jengo. Lakini ukienda pale katika halmashauri yetu tumepata nyumba za watumishi na fedha ipo na kazi inaendelea. Tunaamini kwamba kwenye bajeti inayokuja tutaendelea kupata fedha za kujenga nyumba za kutosha ili watumishi wote wa halmashauri waishi pale Nyamwaga ili waendelee kurahisisha huduma kwa wananchi wa Tarime vijijini.
Utatuzi wa migogoro ndani ya Tarime vijijini. Na katika hili ni maarifa, weledi na ujuzi katika kazi.
Huko nyuma tulikuwa na mahusiano mabaya sana na mgodi wa Barrick North Mara. Tumejaribu kutengeneza mahusiano makubwa katika eneo hili, na kulikuwa na malalamiko pia ya fidia, za wananchi, kupata madai yao. Mimi nilipo wakati nakwambia, nakumbuka 2019 mpaka 2020 ile kulikuwa na maeneo kama pale Mrwambe, Nyamichere walikuwa na fidia muda mrefu sana. Tumefanya mazungumzo kupitia Mheshimiwa Waziri aliyekuwa waziri wa madini Dr. Biteko, sasa naibu waziri mkuu, lakini pia na wataalamu wengine wa Wizara ya Ardhi,
Kutegesha hakulipi tena. Kama waliweza kufanikiwa huko nyuma, hawezi kufanikiwa sasa hivi. Watalipwa wale wanaostahili kulipwa, yule aliyetegesha hatalipwa. Hilo ndio jambo ambalo wanapaswa watu wote waelewe.
lakini na TAMISEMI kwa ujumla wake. Tumefanya mazungumzo chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ili jambo limewezekana, hawajalipa fidia lakini wamelipa angalau kifuta jasho na maeneo yao wamerudishiwa. Sasa at least ni hatua mimi nilikuwa na watetea na wakapata walichokipata kwa hatua hiyo. Sasa kama kuna mambo mengine, lakini kimsingi angalau kile ambacho niliahidi kwamba nitashughulikia, nimepata majibu ya serikali, majibu ya mgodi na nimepata kifuta jasho au kifuta machozi katika eneo hilo. Lakini jambo la pili, kulikuwa na eneo kama Nyaheto ambalo lilikuwa na fidia takriban zaidi ya shilingi bilioni 5. Tunapozungumza sasa hivi hapa wananchi wangu wale kila mtu kwa haki yake ile wanaendelea kulipwa, wanaendelea kupokea chaki, na mimi nawahimiza kwamba fedha ipo zaidi ya shilingi bilioni 5 na mgodi umeweka timu pale kwa Marera kwenye kijiji, waende wale ambao ni wastahiki waende wapokee cheki zao, wapokee fedha zao ili waendelee kufanya kazi ya maendeleo. Maeneo mengine kwa Marera North na Kiwanja, mgodi umeonyesha kwamba ni kama hawahitaji eneo hilo. Tulikuwa na ahadi ya Mheshimiwa Waziri Doto Biteko kwamba tungeweza kufanya mazungumzo, na sasa Mheshimiwa Rais amempendeza kumteua kuwa naibu waziri mkuu, lakini pia ameendelea kuwa waziri wa nishati na kuna waziri mpya wa madini Mheshimiwa Anthony Mavunde. Nitafanya engagement na yeye ili tufanye mazungumzo pale ambapo Mheshimiwa Doto Biteko aliishia, basi Mavunde aanzie pale ili tuanze kuendelea mbele kuzungumza namna ambavyo tunaweza kuwasaidia wananchi wale ambao wanahusika na Kiwanja na Komalera North waweze kupata, na Nyakunguru pia waweze kupata haki zao, kwa sababu waliwekeza eneo lile, lakini pia waliahidiwa kwamba watalipwa na tathmini ilifanyika. Sasa mgodi unasema kwamba gharama inaonekana ni kubwa, tufanye mazungumzo tuone namna ya kufanya ili kuweza kupunguza gharama zile ziweze kupungua. Jambo jema ni kwamba hata ajira sasa tunazungumza zaidi ya 80% ya wafanyakazi wa mgodi ni wazawa kutoka Tarime. Kabla hapo haikuwa hivyo. Watu walikuwa wengi wakifanya kazi wengine, lakini pia hata wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali wengi zaidi ya 80% ndio wana supply bidhaa katika mgodi wa Barrick North Mara, na matangazo anayaona na vijana wanapata ajira kupitia kwenye vitu vijiji wanafanya. Nimesema hapo nyuma kwamba mgodi umekubali pia kujenga barabara ile kwa kiwango cha changarawe. Wametumia zaidi ya shilingi bilioni 7 kutoka kwa Maswa hapa mpaka pale kwenye mgodi wa Nyamongo Kemambo pale uwanja wa ndege. Nimesema pia wamekubali kutoa chanzo cha maji, tumeshapeleka maji kutumia milioni 980, inahudumia vijiji vinne, na tuna awamu ya pili ya mradi wa maji kutoka chanzo hicho hicho cha mgodi wa Barrick North Mara ambao utahudumia kata 5 vijiji 11. Mimi nawapongeza kutoa ushirikiano, lakini tumekuwa na vikao vya hapo kwa mara kwa mara vya pamoja, hata mtendaji mkuu mwenyewe CEO na rais wa Barrick Bwana Dr. Mark Bless tumekutana naye mara kadhaa, anafanya vikao ndani ya mgodi, anafanya pale Ingwe sekondari na anapata nafasi pia ya kuwasikiliza wananchi, na ametoa kauli pia serikalini dola milioni 30 ambayo pia na sisi tumepata mgao milioni 912 ambayo inajenga mabweni na madarasa katika shule ya sekondari ya Kureboleka. Matarajio ni kwamba tutaendelea kuwa na mahusiano mazuri pale ambapo wananchi wanakuwa na madai yao, tufanye vikao engagement ya kawaida ya mjadala na watu waendelee kupata haki, lakini pia na sisi kama wananchi na viongozi wetu tuendelee kuhimiza kwamba pale ambapo tunatakiwa kufuata sheria na taratibu, tuendelee kufuata sheria ili mahusiano yaendelee kuimarika. Tunaamini tukitengeneza mahusiano mazuri zaidi, manufaa ya mgodi makubwa, kwa maana kwanza kwa wananchi wenyewe na sisi kama viongozi, kwa maana kupeleka miradi ya maendeleo, kwa sababu sasa hivi tunapozungumza kuna miradi karibu takriban bilioni 7 inaendelea katika maeneo mbalimbali kwenye sekta mbalimbali. Fedha zingine tumejenga madarasa, fedha zingine tumejenga zahanati, fedha zingine tumemaliza vituo vya afya, lakini pia tumelima barabara. Kwa hiyo ni manufaa. Na sasa hivi pia wana fedha zingine karibu kila mwaka tunapaswa kupata fedha ya CSR ili twende. Ninafahamu katika eneo hili pia kuna changamoto, kuna kanuni mpya zimetoka za mgawanyo wa CSR kwamba 60% itaenda kwenye kata zile ambazo zipo nje ya mgodi na 40% itabaki kwenye kata zipo karibu na mgodi. Jambo hili nimeshalifikisha kwa Mheshimiwa Waziri aliyekuwa waziri kwa maana ya Wizara ya Madini, wanalifahamu. Tumeongea na watu wa mgodi, tumeongea na wananchi wale ambao wanazunguka mgodi wa Barrick pale zile kata 5 na vijiji 11, na maombi yao na mapendekezo yao na ushauri kwa serikali nimepeleka, na nimeongea na waheshimiwa wabunge wenzangu wa maeneo mbalimbali. Tutafanya vikao kwa wananchi wa maeneo haya na waheshimiwa madiwani wavute subira. Kanuni imeshatoka, inaweza kaendelea kuwa na utekelezaji, lakini kanuni hizi sio msaafu wa dini kwamba ni Qurani au ni Biblia takatifu, inaweza kubadilika. Cha muhimu ni waziri kuwa na utashi, na sisi wabunge, waheshimiwa madiwani, wananchi wale.
Tuone the best practice ni ipi ili watu wote iwe ni give and take, kwamba hawa wanufaike na hawa wanufaike, lakini mwisho wa siku eneo hilo la lolote ambalo la mgodi liweze kufanya kazi nzuri ambayo kazi kubwa ni kupeleka huduma za kijamii kwa wananchi na kuboresha huduma, lakini pia na kuboresha maisha ya wananchi wetu. Kaambia walipeni hawa fedha zao, tumalizane mambo ya Nyeheto, halafu kutoka Nyeheto sasa tuzungumze habari ya Komarera North, Kiwanja, Nyanyakunguru kama sehemu ambayo inajitegemea isiunganishwe. Kwa hiyo nashukuru serikali ilisikia, na mdhamini mkuu wiki iliyopita alitoa kibali cha kusaini kwamba Nyeheto sasa mlipwe fedha zenu. Watu 1800 na shilingi bilioni 5 na zaidi italipwa katika zoezi hilo. Hiyo ndio taarifa iliyopo ya msingi kwamba sasa ile sahihi ya Chifu Varwa, mdhamini mkuu wa serikali wa ardhi kutoka Wizara ya Ardhi kwa niaba ya serikali, amesha saini kibali kwamba fedha hiyo ilipwe. Jambo la pili, vitabu vyote vya watu 1800 vyenye gharama ya shilingi bilioni 5 vyote viko mgodini. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi ni wao nadhani kuanzia Jumatatu sasa kuja kubandika majina ya wahusika na kutoa vitabu na kuanza kugawa cheki. Na mgodi umeniambia hilo zoezi kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano watu watakuwa wameanza kupokea fedha zao kadri ambavyo mmekubaliana, hakuna kitakachopunguzwa katika makubaliano yote yale ambayo mmekubaliana pale. Hayo ndio maelezo ambayo tumeongea na serikali, tumeongea na mgodi, na nimempa taarifa mkuu wa mkoa tulikuwa naye Mheshimiwa Saidi Mtanda, nimempa taarifa Mheshimiwa DC, vyombo vyote vinajua hivyo, na hiyo ndio taarifa rasmi ya serikali, ndio taarifa rasmi ya mgodi. Na niliona kwamba hakuna sababu mtu mwingine kuja kwa sababu tayari mimi nalifahamu na tumekubaliana. Kama ingekuwa na chenga chenga tena tungesema mje hapa muulize maswali. Kwa maana yenye eto msubiri kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, sema wiki ijayo yote watu wataanza kulipa fedha yake, kila mtu kile ambacho kilithaminiwa katika eneo lile na kile ambacho mlikubaliana kwenye kikao baada ya kukubali kuondoa kesi mahakamani. Hapo vipi? Mmenielewa? Wangapi mmenielewa? Mikono juu. Walionielewa? Mimi kama mbunge nikisikia watu wangu wanalalamika, lazima nifike nijue ukweli. Ninaweza nikashindwa kushawishi sana ili litekelezwe. Mwenzangu akija hapa anaambia nitaamrisha. Ndio maana nakumbusha matukio hayo kwamba alikuwepo hapa na haya mambo yalifanyika. Ndio maana nasema hapa kuna simba ambaye anaenda kuinda anaua na anakuja na kasungura. Tumekuwa pia na changamoto ya mpaka ambayo namshukuru sana Mheshimiwa aliyekuwa waziri wa maliasili Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, alifanya kazi kubwa sana, amekuwa na kauli thabiti katika eneo hilo, na kwa kweli alifanya wananchi wangu kwa muda fulani hivi wakawa na amani. Mimi namwombea kila la heri Mheshimiwa Angellah Kairuki, waziri mpya wa maliasili, kama ambavyo Mheshimiwa Mchengerwa alitoa kauli kwamba wananchi wangu wale watulie, wasubiri, na kweli walilima kipindi kilichopita na wakavuna, na sasa hivi tena wameendelea kulima. Kulijitokeza huko nyuma usumbufu kidogo. Mheshimiwa Mchengerwa alitoa kauli chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia na kwa maelekezo pia na usimamizi wa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ile kauli iliyowekwa pembeni na wananchi wameendelea kulima. Sasa hivi ni wakati wa kupanda na kulima katika eneo hili. Hao wananchi ni wakulima na wafugaji, sio wafanyabiashara na sio watumishi wa umma. Kwa hiyo Mheshimiwa Angellah Kairuki nimuombee kila la heri kwa nafasi mpya aliyopewa ya maliasili na utalii. Kwa eneo la Wizara ya Ardhi kuna migogoro ya ardhi mingi, eneo la maliasili kuna migogoro pale mingi kati ya wananchi, mifugo, serikali yenyewe kwa maana watumishi wale, na hasa katika kushirikisha viongozi sisi, wabunge, madiwani, viongozi wa serikali za mitaa, lakini pia na kuangalia hali halisi ya kimazingira ikoje. Kila eneo lina siasa zake, kila eneo lina mazingira yake na kuna historia ya kila eneo. Kwa Mheshimiwa Waziri Angellah Kairuki mimi namwombea kila la heri, tutampa ushirikiano, lakini namsisitiza kwamba eneo hili ni eneo ambalo ni delicate, eneo ambalo ni sensitive, na eneo lina maneno. Sisi tutampa ushirikiano kusaidiana namna kuweza kusettle mambo kati ya serikali na hifadhi, kati ya serikali na wananchi, lakini mwisho wa siku serikali ya Chama cha Mapinduzi endelee kuungwa mkono hasa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao, na kazi iendelee. Na sisi tumeshakubaliana kwamba tunasonga na Mama Samia na hakuna namna nyingine ya kwenda mpaka 30 huko mbele. Mimi nawatakia kila la heri waheshimiwa mawaziri wote ambao wamepata fursa Ya kuaminiwa kwa nafasi ya waziri na naibu waziri, makatibu wakuu na manaibu katibu mkuu, lakini zaidi sana kumpongeza sana Mheshimiwa Doto Biteko kupata nafasi ya naibu waziri mkuu. Tutampa kila aina ya ushirikiano, na mimi ni miongoni mwa wabunge ambao wanamuunga mkono sana, kwa sababu alinifanya nikatulia pale Nyamongo, na hata leo wananchi wa Nyamongo wanaendelea kupokea fedha ya fidia ile Murwambe, Nyamichere na Komalera, Nyeheto, kwa sababu ya kauli yake thabiti ambayo alifanya. Imani yetu ni kwamba amepata jukumu kubwa, lakini pia Mungu atamuongoza ili aweze kufanya kazi kubwa zaidi na zaidi sana msaidie Mheshimiwa Rais kwa imani aliyompa, basi imani huzaa imani. Kila la heri Mheshimiwa Doto Biteko kwa nafasi yako mpya hiyo ambayo Mheshimiwa Rais amekuamini.
Je, kwa mazuri haya wananchi wa Tarime wanaweza kutamani kurudi nyuma na kuwapa tena nafasi wapinzani? Sidhani kama wananchi hawa wako tayari kujuta.
Sisi bado tunakiunga Chama cha Mapinduzi mkono.
Mimi nipenda kuwashukuru wananchi wa kijiji cha Komalera,
Hatutamvumilia yoyote yule anayetaka kubezi na chama, kwa sababu chama ndicho serikali.
ingawa wengi
Serikali tulionayo iko chini ya chama. Kwa hivyo mheshimiwa mbunge ni mtu ambaye tunajua ni mchapakazi, ni mtu ambaye anateseka sana, anapata shida sana kwa ajili ya kutetea wananchi wake.
sio wanufaika wa mradi, lakini ni wananchi wa kijiji cha Komalera tangia hapo tunawapenda, Lakini kwenye suala la wizi wa ng'ombe
Sisi mbunge tulishachagua tukatoka. Mheshimiwa Waitara ndio tunayemwamini Mboko leo hii.
ni washangae wale waliokuwa wanavumisha taarifa.
Hatuhitaji kutembezewa na watu wapiga propaganda kwamba wanakuja kupiga siasa.
Nichukue ng'ombe mimi nikauze.
Ndimi za kale zilinena, huyu ana ndaru si ukali wa tumbili, ikiwa na maana ya kwamba mtu anayetishia na kujitapa hana uwezo wa kufanya lolote. Mara nyingi anajitapa mno kabla ya kufanya jambo hafanikiwi. Inatuasa kuwa ukitaka kutenda jambo onesha kweli kwa vitendo. Waitara ameonyesha kwa vitendo uzalendo uliokithiri na ustahimilivu mkubwa. Amebarikiwa kuwa kiongozi. Katika kuhitimisha makala hii, Mheshimiwa Waitara anaishukuru serikali chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Shukrani zimwendee Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika maeneo yafuatayo. Moja ni kwamba mara zote ambapo tumekuwa na changamoto katika jimbo la Tarime vijijini, katika maeneo ambayo ni maeneo ya watu wangu ambao nawaongoza, wamenipa heshima kuwa mbunge wao. Mara zote kwa kweli namshukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa akinisikiliza, hata kama sio kuniambia, lakini naona kwa vitendo mambo ambayo amekuwa akiyafanya kwa ajili ya kuwatendea haki wananchi wa Tarime vijijini. Lakini jambo la pili, mimi mwenyewe ninapokuwa na shida za wananchi wangu, nikiapproach waheshimiwa mawaziri, nikienda ndani ya bunge, nikienda pia kwenye chama, nikienda serikalini, na naona mkono wa Mheshimiwa Rais ambapo amekuwa akinishika mkono kwa kupata ufumbuzi wa changamoto ambazo pia nazipata. Lakini tatu na mwisho, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki kwa sababu yote niliyozungumza katika sekta mbalimbali kama tulivyozungumza na yote ambayo yanafanyika katika eneo letu la Tarime vijijini ni kwa sababu yake yeye. Ilimpendeza, ametupa fedha kwenye sekta zote ambazo nimetaja hapo, mambo ambayo kwa kweli yameenda kupunguza changamoto kubwa sana ya kubadilika kabisa sura ya jimbo la Tarime vijijini. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba jimbo hili limewahi kuongozwa na upinzani, lakini namshukuru Mungu chini ya usaidizi wa Mheshimiwa Rais na kuniheshimisha mimi na wananchi wa Tarime vijijini, leo unaweza ukafika jimboni kwetu ukakuta sura tofauti kabisa. Na hii pia inapeleka ujumbe kwa wenzangu ambao wanamendemendea, nasikia wanazunguka zunguka mikutano mbalimbali wanafanya. Wananchi sasa hivi wa Tanzania wamejanjaruka sana, wamebadilika na watabadilishana kura zao na miradi ya maendeleo. Na hiyo kazi Mheshimiwa Rais ameifanya kwa nguvu kubwa sana, na tunaendelea kumuunga mkono, na uchaguzi utakuwa ni mwepesi kwa sababu kila mahali nitakapokuwa naenda mimi na wabunge wengine nchi hii kupitia Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa madiwani, wenye viti vya vijiji, utakuwa unaenda kuomba kura kwenye kijiji B au kitongoji B au kata B au jimbo B au mkoa B, unataja mradi wa maendeleo. Kwa wananchi utakuwa unalinganisha wale ambao wanapiga maneno makavu na kuwapiga sound kwenye mikutano yao, au wale ambao wanapeleka kutatua changamoto. Na kama kuna eneo alikuwa na maji umepeleka maji, haukuwa na shule umejenga shule, haukuwa na zahanati umejenga zahanati. Haya ndio maendeleo ambayo tunaendelea nayo wakati huo chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Mama Samia, na kwa kweli ametupa heshima kubwa. Tutaendelea kumuunga mkono na kumwombea uzima, na tupo tayari kututuma wakati wote kufanya kazi pamoja kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi kuanzia uchaguzi 2024 na 2025, na hapana shaka kwamba yeye na wenzake wote ambao watakuwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi wataibuka kidedea na kinara katika uchaguzi huo, kwa sababu kazi imefanyika na kazi inaendelea.
Bila shaka kwa makala hii umejionea kazi kubwa ambayo imefanyika ndani ya Tarime vijijini. Tarime inang'ara na kupendeza na itazidi kung'ara daima.
Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa Tarime Vijijini, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 124 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kazi kubwa inayofanywa na waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa vijiji katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya serikali za mitaa sura 290, kila halmashauri inatakiwa kuweka utaratibu wa kuwalipa posho waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa mitaa na vijiji kutoka katika vyanzo vya mapato ya ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Spika, kutokana na changamoto za mapato kwenye halmashauri nyingi nchini, serikali ilianza kutenga bajeti katika mwaka wa fedha 2021/22 kwa ajili ya kulipa posho za waheshimiwa madiwani pamoja na wenyeviti wa vijiji. Katika mwaka wa fedha 2023/24, serikali imetenga kiasi cha shilingi bilioni 22.5 kwa ajili ya kulipa posho za waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa vijiji na katika halmashauri 168. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kuzijengea uwezo mamlaka za serikali za mitaa ili ziweze kubuni na kuimarisha vyanzo vya mapato pamoja na kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha kwa kutumia mifumo ya kielektroniki ya kukusanya na kutumia fedha katika kutekeleza miradi ya maendeleo pamoja na matumizi mengineyo ili kuziongezea uwezo wa malipo kwa viongozi. Asante.
Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi ni mwaka wa 8 hapa bungeni. Sijawahi kuona mjadala wote wa kupandisha posho za madiwani, wenye viti vijiji na vitongoji. Ningependa Mheshimiwa Naibu Waziri atueleze ni lini mara ya mwisho serikali ilipitia posho.
Hujawahi kuona nini Mheshimiwa Samani? Hujawahi kuona nini?
Sijawahi kuona mpango wa serikali kupandisha posho za viongozi hawa. Sasa ningependa kujua ni lini mara ya mwisho serikali ilipitia posho za madiwani, wenye viti wa vijiji na mitaa. Swali la pili, serikali kwa kuwa Mheshimiwa Rais Mama Samia amepeleka fedha nyingi sana vijijini na zinahitaji umakini na usimamizi ili miradi iweze kukamilisha kiukamilifu. Je, kwa mwaka wa fedha ujao 24/25 serikali ipo tayari kuongeza posho ya madiwani, wenye viti wa vijiji na mitaa ili kupunguza kelele za viongozi hawa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza ni mhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba katika bunge la bajeti ya mwaka wa fedha 2022/23 ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, katika mjadala ambao waheshimiwa wabunge waliujadili kwa kina sana, ilikuwa ni uwezekano wa kuongeza posho za waheshimiwa madiwani, wenye viti na wenye viti wa serikali za mitaa. Kwa bunge hili limeshajadili sana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tulipokea, na nimhakikishie kwamba lini posho hizi zilipandishwa, posho za waheshimiwa madiwani zilipandishwa, lakini Mheshimiwa Spika nitakwenda kuona exactly ni lini, lakini nafahamu kwamba zilipandishwa kutoka zilipokuwa kidogo, lakini sasa angalau ziko na hali nzuri, lakini tunatambua kwamba zinahitajika kuongezeka zaidi ili ziweze kukidhi mahitaji, na safari ni hatua, serikali inaendelea kulitazama na kuona uwezekano huo wa kupandisha posho za waheshimiwa madiwani. Lakini pili, katika mwaka ujao wa fedha kama tutaongeza posho hizo au vinginevyo, Mheshimiwa Spika, tumelichukua, serikali itafanya tathmini na kuona uwezekano huo na itatoa taarifa rasmi kama linawezekana ama tunahitaji kujijengea uwezo zaidi ili kuweza kuongeza posho hizo. Asante sana.
Niliyekusimulia makala hii, langu jina Debora Munisi, na makala hii imeandaliwa na Emmanuel Charles.